Ndoa kati ya Ahab na Jezebel ilipeana Israeli political stability, lakini ilipatia Israeli spiritual death. Wakati iliendeleza politically, iliangamiza spiritually. Nitue hapo tu pasipo kupita, na nimruhusu Roho akukumbushe, haswa wewe ambao hujaingia katika ndoa kijana, kuna uwezekano uingie katika ndoa na ndoa ikakufaidi kiuchumi, ikakupatia financial stability, maanake huenda uliyemwoa ana hela. Kuna uwezekano uingie katika ndoa na ikupatie health stability, maanake uliyemuoa anajua kuitunza afya njema. Unaweza kupata stability ya hela, unaweza kupata stability ya afya, ukakosa stability ya kiroho. Ndio maana tulisema mume au mke achaguliwi mahali popote. We only select a spouse in life in the same atmosphere ya faith ambayo tunapumua. Hatuchukui mwenzi wa maisha nje ya mazingira ya imani mahali ambapo tunapumua. Kama haamini ninachokiamini ni Yezebeli. Kama haamini ninachokiamini ataniangusha. Kama haamini ninachokiamini, sikiliza, atanipatia political stability, financial stability, lakini kiroho ataniangusha. Kwa hiyo niregelee kwa msisitizo, ikiwa ni kijana chini ya sauti yangu Sabato hii ya leo, na unachumbiana na mtu asiye Mwadventista wa Sabato au ni Mwadventista wa Sabato vuguvugu vuguvugu kabisa, na wewe una msimamo, Bwana akupatie neema ya kuachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. As simple as that. Bwana akupatie neema ya kuachana na yeye. Hapana ubishi katika hilo, manake kujifungamanisha nira na mtu asiyeamini ni kuyaweka maisha yako ya kiroho na amani yako ya hapa chini katika mizani ya kubahatisha. We are only supposed to be equally yoked na yule ambao anaamini. Na nikupatie siri, ukitaka kumvutia mwenzi wa maisha anayeamini, wewe kwanza amini. If you believe, no unbeliever will be attracted to you. Hakuna kama unaamini, asiyeamini hatavutiwa na wewe. Sina muda, swala la vijana lilipita, hilo likubariki. Bwana akusaidie kujijenga ili uvutie watu wa maana in your circle. Ukiwa mtu wa mwenye ujinga mwingi, samahani, utavutia watu wenye ujinga mwingi. Ukiwa mtu anayependa hekima, ako na focus, utavutia watu wanaopenda hekima na wako na focus. Vijana, kama imeeleweka, nisikie vijana wakisema amina. Sikusikia amina vijana, nisikie amina. Mungu awabariki. Basi sasa, baada ya ndoa hii ya Yezebeli na Ahab, chapter 20, nilisema chapter what? 21, si 22. 21 verses 1, sorry. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 21 verses 1 inasema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la nini kanisa? Asante, kumbe tuko pamoja.